Hali ya maambukizi ya virusi vya korona nchini India imeendelea kuwa mbaya huku shirika la afya duniani WHO likitoa wito kwa mataifa mbalimbali kulisaidia taifa hilo. India imeripoti vifo zaidi ya 2,000 vya COVID-19 ndani ya saa 24, rekodi ambayo ni ya dunia. Mataifa ya Marekani na Uingereza yameanza kutoa msaada wa mashine za kupumulia na vifaa vya chanjo kwenda katika taifa hilo. India yenye idadi ya watu bilioni 1.3 inapambana na ongezeko kubwa la maambukizi ya virusi vya korona na hospitali zimezidiwa, ambapo pia vituo vya kuchoma maiti kama utaratibu wa mazishi ya Kihindi unavyosema vinafanya kazi hiyo kwa wakati wote. Kwa mujibu wa taarifa za serikali ya India, ndani ya saa 24 kumekuwa na maambukizi mapya 352,991 na vifo 2812, kiwango ambacho kinatajwa cha juu zaidi kuwahi kutokea tangu kuzuka kwa janga la virusi vya korona nchini India. Mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO amesema kutokana na hali hiyo, shirika hilo linafanya kila njia katika kusambaza vifaa muhimu na nyenzo nyingine katika kuwanusuru wananchi wa India. Hali ya usalama katika taifa la Myanmar imeendelea kuwa mbaya ambapo mapigano makali yamezuka mashariki mwa nchi hiyo katika eneo la kaskazini magharibi mwa mpaka wa taifa hilo na Thailand.
The High Commissioner fears that the situation in Myanmar is heading towards a full-blown conflict. States must not allow the deadly mistakes of the past in Syria and elsewhere to be repeated.
Afisa mmoja wa jimbo kwa upande wa Thailand, Mae Hongsan, amethibitisha kuwepo kwa mapigano makali katika kituo cha kijeshi cha Myanmar. Inaelezwa kwamba hadi sasa hakuna athari zozote katika upande wa Thailand na wanaendelea kufuatilia hali inavyoendelea. Lakini pia wakazi wa eneo hilo wametoa taarifa ya kuwepo mapigano katika maeneo mbalimbali ya karibu na mto Salween.
The High Commissioner states that there are clear echoes of Syria in 2011. There too, we saw peaceful protests met with unnecessary and clearly disproportionate force.
Katika mitandao ya kijamii nchini humo kumesambaa video zinazoonyesha mlipuko katika maeneo mbalimbali na hali ya kufuka moshi. Wanaharakati wanaopinga utawala wa kijeshi nchini Myanmar wamewataka watu kuacha kulipa bili za umeme na mikopo ya kilimo na kutowapeleka watoto shuleni, wakipinga ahadi ya kiongozi wa kijeshi ya kukomesha mzozo huo. Utawala wa kijeshi uliahirisha tena kesi ya mahakamani dhidi ya kiongozi wa taifa hilo Aung San Suu Kyi, wakati mawakili wakipambana kupata ruhusa ya kumtembelea wiki 12 tangu alipokamatwa.
Niyonzima Haruna anaiweka tena kwa Ditram, lakini imekuja pasi nyuma ile.
Na katika habari za michezo na burudani, baada ya kupoteza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Azam FC, kikosi cha Yanga kimesafiri kwa ndege kuwafuata wapinzani wao Tanzania Prisons.
Aggrey Morris anakaa imara, namgonga ninja mgongoni. Dube anajaribu shuti la mbali lile, goli maridadi kweli kweli, umbali mrefu Dube kageuka moja tu anaweka kwenye nyavu.
Kikosi hicho kinachonolewa na kocha mkuu Nasreddine Nabi leo Aprili 27 kimekwea pipa kuwafuata wapinzani wao wa Tanzania Prisons Rukwa Songea. Yanga ina kibarua cha kusaka ushindi kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya robo fainali, na ikiwa itashinda itatinga hatua ya nusu fainali, na ikipoteza itakuwa haina nafasi ya kusonga mbele.
Anauliza, kwani mnasemaje? Kwani mnasemaje? Usiku
Mchezo huu unatarajiwa kuchezwa Aprili 30 uwanja wa Nelson Mandela, na mabingwa watetezi wa taji hilo ni watani wao Simba Sports Club.
Dube anamuuliza Faruku Shikalo, kwani unasemaje?
Nahodha msaidizi wa Yanga Haruna Niyonzima amesema kuwa klabu yake ina nafasi kubwa ya kupata ushindi katika mchezo huo.
Shuti moja tu, kombora moja tu,
Na taarifa hiyo inatufikisha mwisho kabisa.
Yanga waamini wanachokiona. Alikunjuka mbali kwelikweli, mita kama 35.